Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Yuko tayari kucompromise kwa ajili ya kuulinda utu wa nje, asipate usumbufu. Hiyo inaonyesha hakuna stamina ndani. Ukiwa na stamina ndani, utasimama na kusema no, tena kwa ujasiri. Na huko unamwangalia usoni, unamwambia hiyo story. Kwani utoi? Ah, mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka. Siku moja nilikuwa nasafiri na mke wangu, njoo. Zamani wakati hakuna yani kwenda, tulikuwa tunaenda Mwanza kwenye semina. Na alikuwa hamna hii barabara ya katikati, ilikuwa ni maandaki matupu. Kwa hiyo lazima ilikuwa tuzungukie Nairobi. Unazunguka Nairobi hivi unawe enzi zile za Scandinavia mnaokumbuka. Tumetoka hapa tunaenda Nairobi na Scandinavia. Tumekaa wawili kwenye city. Pita Nairobi, tumeondoka Nairobi usiku. Kwa hiyo ilikuwa ni muda wa saa 10 alfajiri, tuko huko mitaa ya Kenya Kenya huko Kakamega Kakamega huko mdandani huko. Na sio Kakamega huko kama unaenda mpakani Silali, nyuma nyuma huko. Sasa asubuhi kwenye beria polisi wameingia, wanakagua ambaye hajafunga seat belt. Mimi nilikuwa nimefunga seat belt. Mke wangu alikuwa hajafunga seat belt. Kwanza ilikuwa hamna seat belt kwenye seat yake. Kwa hiyo toka tumetoka Dar es Salaam hajafunga, maana haipo. Kwa hiyo wakaja wakasema, wakawachukua watu kama 8 hivi na yeye akiwepo. Wewe njoo, wanakagua. Wewe una seat belt? Akamwambia hii kiti haina seat. Hiyo sio kazi yetu. Sisi tunaangalia tu wasio na seat belt. Kwamba ipo au haipo hiyo haituhusu. Kwa hiyo wakawashusha watu 8 kwa kosa la seat belt. Wakaenda nao pale nje wakamwambia, sasa jamani, haya kuna kupelekwa mahakamani tena, hawaogopi, au kutoa rushwa ya 200 200, wakatoa 200 200 ya Kenya. 200 200 ya Kenya. Kwa hiyo the easy option ni kutoa rushwa. Alafu unarudi kwenye gari, safari inaendelea. Sasa wakati wanaongea hayo, Konda alipoona kupunguza usumbufu, Konda akalipa ile hela yeye, akamwambia jamani, nalipa alafu nyie mtanilipa. Kwa hiyo akalipa ile hela, wakaambiwa rudini kwenye gari. Sasa wafika kwenye gari, Konda anadai ile rushwa yake aliyokuwa amelipa kule. Akaja kwa mke wangu, mke wangu akamwambia hivi, mimi nimeokoka, sitoagi rushwa. Ah, unasemaje? Akamwambia nimeokoka, sitoi rushwa. Ah, sasa mimi nimetoa hela yangu pale. Kwa hiyo ina maana unataka kufungwa? Akasema ni hivi, mimi nimeokoka, sitoi rushwa. Akakasirika, akamwambia dereva, rudisha gari Belia. Gari ikageuzwa. Tukarudi. Yaani gari ilikuwa ishaondoka. Dakika 10. Yani ana hasira, imagine ni 200, lakini yuko tayari kugeuza gari, kurudi kwa maaskari, kwenda kuchoma utambi zaidi. Akarudi akamwambia, bwana, mimi huyu mtu hapa wamekataa kurudisha hela, naombeni hela zangu. Anawadai polisi. Kuna mama mmoja hivi anajifanya eti mtu wa dini dini, eti yeye hawezi kunani kutoa rushwa. Anasema nyie mmechukua rushwa na yeye hatoi rushwa. Anaongezea na kuchomea kwamba bwana tena yeye anaenda kuwafuatilia sijui ni nini, ataenda kuwapeleka mbele kwenye vyombo vya habari na nini. Kaongeza chumvi pale ili kesi iwe tamu. Basi polisi wakakasirika, yuko wapi? Wakaingia kwenye gari tena kwa mara nyingine. Sasa hapo aliingia mmoja mwanzoni, sasa wako wanne na AK47. Mtoto huko namna hii, yuko wapi? Wanamfuata. Wanamwambia ndio huyo hapo, nyanyuka. Nyanyuka, shuka. Wakamshusha yeye tu. Wale wengine 7 wakabaki. Yeye na binti mmoja ambaye alikuwa ni mwanafunzi ambaye naye alikuwa hakuwa na hela, kwa hiyo naye hakumpa konda. Hao wawili wakashushwa. Shukeni. Kwa hiyo walivyoshuka pale, wanaambiwa, konda anamwambia toeni mizigo. Maana defender iko pale. Toeni mizigo. Hawa tunaondoka nao. Chukueni mizigo yenu kama iko kwenye gari. Tunaenda, mnaenda kuwekwa ndani. Alafu ilikuwa ni Ijumaa. Yani ilikuwa ni Alhamisi inayoelekea Ijumaa Kuu, ile ya ilikuwa ni semina ya Pasaka tunaenda kufanya. Kwa hiyo ina maana kama unawekwa ndani ya Alhamisi, alafu kuna Ijumaa Kuu, alafu kuna Jumamosi Kuu, alafu kuna Jumapili Kuu, alafu kuna Jumatatu Kuu, mahakamani ni Jumanne. Kwa hiyo akachukuliwa mizigo pale, nikamwambia mizigo iacheni. Sasa mimi wananiuliza, maana mimi ndo niko naye. Sasa wewe una kosa, unaenda au unabaki naye? Kwa hiyo kule ndani kuna mizigo yangu kwenye keria, Kompyuta na vitu vingine na kila kitu. Huku chini ndio kuna mabegi. Alafu sasa jamaa wana haraka wanataka kuondoka. Wanasema unaenda unabaki. Kwa hata kabla hata sijaamua kama naenda nabaki, jamaa akagonga gari. Kadandia, gari ikaondoka. Kwa hiyo tukabaki mimi na yeye tukiwa hatuna kitu chochote. Hela, kompyuta, maana wallet na hela niliziweka kwenye begi ya kompyuta juu ya keria. Gari ikaondoka, tukabaki pale. Sio tumebaki mimi na yeye. Yeye akachukuliwa na ule dada saa hiyo hiyo wakaingizwa kwenye defender ile. Alafu defender ikaondoka. Nikabaki mimi peke yangu saa 10 alfajiri huko kabla ya mipakani huko. Kwa hiyo hata kituo cha polisi sijui ni wapi wala niende kwa nani. Alafu mfukoni sina hata senti. Wallet yangu iko kwenye gari, imeenda na basi. Kwa hiyo nikaanza kutafuta, hata wakumuuliza hamna, maana ni alfajiri. Nikaenda kurudi pale Beria kwa askari waliobakia kuwauliza polisi ni wapi. Wakaniambia toka hapa kabla hatujakutemea mate. Yaani nyinyi ndio mletuletea longolongo lote hili, alafu sasa hizi unajifanya kuja kuuliza maswali ya polisi iko wapi. Kwa hiyo nikakaa pale mpaka palipokucha kucha watu wanatembea, ndo nikawauliza polisi wapi, wakanielekeza. Kwa hiyo nikaenda kule nikamkuta tayari mke wangu yuko selo. Na kesi iliyoandikishwa pale polisi ilikuwa ni kwamba huyu yuko hapa kwa sababu alikuwa amefanya jaribio la kupambana na polisi, kupigana na polisi. Haikuwa tena issue ya seat belt wala ya rushwa. Kesi kubwa iliyoandikishwa pale, anatuhumiwa kwa kupambana na polisi. Tena sasa kila mtu alikuwa anataka kumjua kwa sababu polisi walikuwa na bunduki ya ile AK-47. Kwa sababu mwanamke gani huyo Mtanzania alikuwa anasikia anapambana na polisi mwenye bunduki? Kwa kila mtu alikuwa anataka kujua hilo jimama ambalo lina uwezo wa kupambana na polisi mwenye silaha. Kwa hiyo ilikuwa ni kama maonyesho, yani wafanyakazi, staff, mapolisi wanakuja pale, wanaenda selo, wanachungulia, ndio huyu. Anasema wanakuja wengine wanampiga mateke, anamwambia wewe ndio unataka kunania askari wetu wewe. Nyinyi wa Tanzania nyinyi. Akateswa. Alafu kule chooni, kule selo kuna lile ndoo, lile kalai la kujisaidia wafungwa. Wale wote wanapojisaidia sasa kwa kumkomoa walikuwa wanamwambia yeye alibebe ndo aende kule nje akatafute mahali kwa kumwaga, arudi kukinga tena na kulisafisha kwa mikono. Hakuna chakula, hakuna nini, ni ugenini. Na mimi niko nje tu pale nje ya kituo. Nikafukuzwa, nikaambiwa wewe sio mtuhumiwa, sio mhalifu, unafanya nini hapa? Toka hapo, usionekane kwenye maeneo haya kabisa. Kwa nikaondoka. Hapa nazungumzia utu wa nje. Unapokuwa umeimarika ndani, hata utu wa nje unapokuwa unateseka, unateswa kwa ajili ya Bwana, upo tayari kulilinda jina la Yesu kuliko kuliaibisha jina la Yesu kwa sababu ya maslahi ya kutetea utu wa nje. Nikapiga maombi, maombi ya imani. Unajua mimi naenda kufanya semina Mwanza, semina ya Pasaka. Lakini nikasema Mungu, mimi naenda kufanya kazi yako. Kwa nini haya? Nikaingia mahali, wakati nimefukuzwa sasa polisi. Sijala siku nzima. Hapo sasa ni saa 10 jioni. Kumbuka tumetoka saa 10 alfajiri, hiyo ni saa 10 jioni. Nikasema Mungu, napiga maombi haya na kisha nakwenda kumtoa. Na nikamwamini Mungu. Nikapiga magoti, nikaomba maombi ya imani. Na nikamwambia Mungu, siendi kubahatisha, naenda kumtoa. Nikaomba. Alafu nikaenda, nikasema nataka kuonana na mkuu wa kituo. Wakanichukua pale, wakanipeleka. Wakaniambia yule pale. Nikamfuata. Nikamwambia mke wangu 1 2 3 nini nini nini. Akanigeukia akaniangalia. Na wewe mpuzi nini? Hebu toka hapa. Toka kwenye site yangu kabla na wewe hujaingia kule.
Nikamwambia lakini hapana. Akakasirika akaondoka. Akasema sasa kwa taarifa yako, mkeo hatoki mpaka Jumanne, itaenda kueleweka mahakamani. Na tutahakikisha kule mahakamani akitoka pale anaenda moja kwa moja ndani. Kwa hiyo mimi niliondoka. Akasema, jamani, hivi huyu anaitwaga Mungu yupo? Anasikiaga maombi ya watu? Yupo na anasikia. Ila kuna matatizo Mungu huwa anayaruhusu kwa makusudi. Ndio maana tunajifunza somo linaloitwa makusudi ya Mungu nyuma ya matatizo yako. Kwa mama huyo alikaa, kufupisha hadithi hiyo, alilala mule. Sasa mimi nalala wapi? Maana polisi kwenyewe nimefukuzwa. Unaenda kulala kwenye kibaraza cha nani ambacho atasema wewe sio mwizi? Kwa hiyo nikahangaika, hata kwa kulala nilikuwa sina. Kwa hiyo nikapata tu imani. Pale Awendo, inaitwa Awendo hicho kijiji Kenya. Kulikuwa na hoteli kubwa ya kitalii ambayo nasema kama kiongozi mkubwa wa serikali anakuja hapa analala hapo. Mimi ndo nilienda kwenye ile hoteli. Sasa naomba onana na manager, wakanipeleka kwa ule manager. Nikamwambia story yangu. Kwa hiyo nikamwambia, bwana, mimi ni mchungaji na nimekuja hapa kuomba chumba cha kulala bila malipo. Nikamwambia mke wangu yuko ndani, nilitaka nikae pale kituoni mpaka mwisho, wamenitimua. Hawanitaki. Siwezi kwenda kulala kwenye vibaraza vya watu, nitaitwa mwizi. Kwa hiyo nimekuja hapa kuona nijieleze, sio kwamba nakopa baada ya kutoka nitalipa, maana nitalipa nini? Ila nimekuja naomba mahali nilale, alafu kesho niamkie kesi. Mungu akamshika yule meneja, akawaita wafanyakazi wake, akasema mpelekeni kwenye executive room akalale kule, mpelekeni hotelini akale, akaoge, akalale. Nikalala mahali pazuri kweli, niliheshimika, Mungu aliniheshimu. Lakini pamoja kwamba ilikuwa niko mahali pazuri, nawaza mimi nalala hapa, mke wangu amelala wapi? Kwa hata chakula nilishindwa kula, waliniletea chakula lakini nilishindwa kula. Mimi nakula hapa, mke wangu kule anakula nini? Kwa hata kula sikula. Yule mama usiku ule ule alikuwa ni mama manager, akampigia DC, sio mkuu wa kituo, mkuu wa wilaya, kwa sababu ile ni hoteli kubwa inafahamika, kwa hiyo wanafahamiana. Akamwambia bwana, kuna 1 2 3. Yule DC usiku ule ule akainua simu kwa mkuu wa kituo, akamwambia sitaki maelezo na sitaki ukose kazi, hawa Tanzania waachiwe mara moja. Kwa sababu ilikuwa usiku. Yule meneja akaniambia mke wako angetoka hata sasa hivi, lakini kule sasa hivi hakuna watu na lazima waandikishe nani ya kumtoa. Kwa hiyo wewe asubuhi amkia pale na mimi mwenyewe nitakupeleka. Kwa hiyo asubuhi ile akaja akanichukua na gari tukaenda pale na yeye mwenyewe kwa mkuu wa kituo. Fika pale akaenda akaingia ndani akaongea naye, nikaona naitwa, naanza kuombwa samahani. Unajua tena ni mtu mzima tu yuko pale ananiambia, unajua mzee, tusameheane tu, wakati mwingine haya mambo shetani anapita pitia hapa, lakini tumeshamshinda. Wewe mwenyewe umesema ni mchungaji, tumeshamshinda shetani, wewe umemshinda na mimi nimemshinda, wote tumemshinda. Tukawapiga injili pale, kila tulikuwa naongea, hey, ndio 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 ndio, kesho hey, ndio ndio ndio, hata sisi jamani, na sisi tutakuja tu kwenye hiyo njia. Ndio tukatoka. Sasa tuanze kuelekea huko tu Mwanza. Kwa hiyo mama yule akatusaidia tukapata nauli ya kutufikisha Mwanza, tukafika kule siku ile nyingine. Nataka uone andiko linaposema hatulegei. Kwa hiyo hatulegei. Asante sana. Bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa Siku. Jambo la pili, unapoacha kuifanya kazi ya Mungu, shetani yeye hatakuacha ukae bure. Atakupa kazi uifanye. Na nimeandika, nimesema kwanza, ukiacha kutimiza kusudi la Mungu utatimiza kusudi la Ibilisi. Hauwezi kukaa tu usitimize kusudi la Mungu wala usitimize kusudi la shetani. Ni lazima utimize kusudi moja. Kwa hiyo wakati wowote ukijigundua kwamba hautimizi kusudi la Mungu, nataka ujue kwamba wakati huo unatimiza kusudi la shetani. There's nothing somewhere between. You either God purpose or Satan missions. Ukiacha kutimiza kusudi la Mungu, utatimiza kusudi la shetani. Unaweza ukapoteza muda kwa Mungu, lakini huwezi kupoteza muda kwa shetani. Shetani hawezi kukuachia upoteze muda. Mungu anakuachia. Kama hutaki kumtumikia, Mungu hana kazi nawe. Yaani hata kulazimisha, atakuacha. Lakini shetani, wakati Mungu amekuacha, shetani hakuachi. Hapotezi muda na wewe. Yaani kwamba yule Mungu kaacha kumtumikia Mungu na huku kwa shetani nako hatumiki, kakaa tu pale. Shetani tu akishaona umedondoka tu kule kwa Mungu, hauko kwenye himaya ya Mungu, anakumiliki. Lazima utimize kusudi lake. Hawezi kukuacha usipoteze muda. Yaani ukae tu muda unapotea. Lazima akutumie.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.